Habari gani mwanamichezo, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufungua Disemba 16, 2023 2024. Tayari vigogo na mabingwa tetezi wa msimu wa 2022 2023 Young Africa wamekwisha kuanza zile taratibu ama harakati za kusajili wachezaji mapema kabla tu ya dirisha kufunguliwa rasmi. Ikiwa tayari Rais Engineer Hersi ameonekana akiwa South Africa kwa Madiba kwenye dabi ya Soweto Derby, Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia fainali ya African Football League ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad Athletic Club. Rais Engineer Hersi yupo South Africa, lakini yupo kwenye mipango kwa ajili ya kurejea na majina ya wachezaji ambao tayari atakuwa amemalizana nao kama usajili wa awali. Nyota wanaotajwa zaidi ni Langa Chivaviro kutoka Kaizer Chiefs. Msimu uliopita walimuinda na wakamkosa, lakini kwa sasa taarifa inaripoti kuwa klabu ya Young Africa ipo kingoni kukamilisha dili ya kumsajili kiungo mkata umeme kutoka Ivory Coast DJIRE ABDOULAYE kutoka klabu ya Racing Club Abidjan. Young Africa inahitaji kiungo mwingine mkabaji haraka iwezekanavyo, ikiwa ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi. Abdullah ni mchezaji mwenye umri wa miaka 17, anatazama kukubaliana pia na masharti ya kibinafsi na Young Africa licha ya msururu wa vilabu kadhaa vikiwemo ASEC Mimosas, TP Englebert Mazembe vinavyowania saini hiyo. Young Africa inatarajia kuwasilisha ofa hivi karibuni ambapo ni zaidi ya shilingi dola 120,000. Inatarajia pia kuwatoka kwa ajili kuinasa saini ya kinda huyo anayefananishwa na Mohamed Zograna ambaye alitimkia MC Alger baada ya wananchi kushindwa kete katika dili hilo kwa msimu uliopita. Abdullah Djire ni nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Racing Club Abidjan. Alizaliwa Aprili 17, 2006 akiwa na umri wa miaka 17. Kwa sasa anacheza nafasi ya midfield, nafasi ambayo inatazamiwa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africa ni kwa Daktari Khalid Aucho ambaye amekuwa akitumika sana. Anapokosekana kwenye kikosi cha Young Africa wanapata wakati mgumu sana. Hivyo kocha Miguel Gamondi amependekeza bwana mdogo mwenye umri wa miaka 17 kuja kuongeza nguvu ndani ya Young Africa kuelekea michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe dirisha la usajili linafunguliwa Disemba 16. Young Africa watakuwa wamecheza michezo zaidi ya mitatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad katika mechi ya ugenini, Al Ahly Disemba 2 katika uwanja Benjamin Mkapa. Baada ya hapo watarejea kwenye ligi pia. Wakimaliza hapo dirisha litakuwa limefunguliwa kwa ajili ya timu kufanya maboresho kwenye vikosi vyao. Kuna wachezaji wengine pia wanatajwa kuja kuchukua nafasi mbalimbali kama Elia Mpanzu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Young Africa, kumbuka, wamekuwa waumini sana wa wachezaji wanaotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo basi huyo naye ni mchezaji ambaye anatajwa. Hizo ni tetesi zinaeleza kwamba wakati wote, wakati injinia atakaporejea katika ardhi ya Tanzania, atakuja na mambo makubwa matatu. Young Africa wanatarajia kufanya usajili wa wachezaji wasiozidi watatu katika dirisha dogo hili la usajili, na nyota ambaye tayari ameshaingia kwenye rada za wananchi ni Abdoulaye Djire kutoka Racing Club ya Abidjan. Kimbugwa pia ASEC Mimosas, TP Englebert Mazembe wameingilia dili hilo kwa ajili ya kuinasa saini ya bwana mdogo anayeonekana kukipiga kunako nafasi midfield namba 6.